Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ni wakati mzuri ambao umempendeza Mungu tunapotaka tena kujifunza kipindi chetu. Siku ya leo tutaendelea na somo ambalo tulikuwa tunajifunza toka hapo awali, somo linalosema namna ya kupata mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ninaizungumza hapa mbele yako unayenisikiliza, unayenitazama wewe, ninaitwa mtumishi wa Mungu Yusufu Daudi Chironi. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza, kwa ajili ya kuendeleza somo letu. Kwa siku ya leo tutaendelea na somo letu namna ya kupata mke mwema sehemu ya pili. Kwa kuna vijana ambao wengi wanapofikia wakati wa kuoa huwa wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, wanafanya maamuzi ambayo sio mazuri kutokana na jinsi wanavyoamini kwa imani zao mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliangalia sehemu ya kwanza tukaona kwamba vijana wengi wanapotaka kuoa mara nyingi sana huwa wanaamini wake wema wanapatikana katika familia duni, wanaamini wanawake wema wanapatikana katika familia ambazo uwezo wake uko chini, uwezo wao wa kimaisha uko chini. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa wanaamini ya kwamba wanamke ama mabinti wanaotoka kwenye familia za namna hiyo ama wanaotokea kijijini ni wake mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tukatambua kwamba kwa sababu ambazo zinasababisha kuamini hivyo, mara nyingi huwa wanaamini ya kwamba mabinti wanaotoka katika familia zilizoendelea ama ambazo zenye uchumi mzuri na maendeleo kiujumla, huwa mara nyingi wanaamini sio wanawake wazuri ama sio wanawake wema wa kudumu katika ndoa, na mara nyingi wanawakwepa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu hili sasa kwa siku ya leo, sehemu ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sehemu ya pili tutaangalia leo vitu ambavyo tutakavyovizungumzia sehemu yetu ya pili. Hatutakuwa mbali sana na ambavyo tulizungumzia awamu ya kwanza. Hivi ni vitu ambavyo vimefanya watu wengi ama vijana wengi kuwakwepa mabinti ama kuchagua mabinti wakiamini sio sahihi, mabinti ambao wenye elimu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu ya pili ni mabinti wenye elimu kubwa na ambao hawana elimu. Vijana wengi huwa wanaamini mabinti ambao hawana elimu ni mabinti ambao ni sahihi kuolewa katika familia, katika ndoa, na wanaamini wengi wao huwa wanadumu katika ndoa kwa maana hawana elimu, kiasi kwamba wanaamini hawatawasumbua, hawatawababaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wamekuwa na hili wazo, wamekuwa na haya mawazo, wanaokuwa na elimu ambao elimu zao ziko juu, wanapenda kuwa mabinti ambao hawana elimu, wakiamini ya kwamba hawa ndo watakaa vizuri katika ndoa, wakiamini ya kwamba watatulia kwa sababu hawana elimu. Lakini neno la Mungu halizungumzi hivyo. Mwanamke mwema ama mke mwema hapatikani kwenye elimu. Mwanamke mwema, kutokuwa na elimu sio kithibitisho cha kumthibitisha huyu ni mwanamke mwema, atadumu katika ndoa, atavumilia katika ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwanamke kuwa na elimu kubwa sio solution ya kusema kwamba hatadumu katika ndoa, sio solution ya kusema kwamba huyu ndiye mke mwema au sio mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tulisoma tukagundua kwamba mke mwema anatoka kwa Mungu. Mke mwema hapatikani kwenye elimu kubwa. Mke mwema hapatikani kutokuwa na elimu. Kwa mtu asije akakudanganya, kijana wewe unanisikia, wewe ambaye unanitazama, mtu asije akakudanganya wala asije akakushawishi kwa lolote ya kwamba binti ambaye hajasoma ndio mke ambaye ni sahihi katika maisha yako kumwoa, atatulia na ni mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Kithibitisho cha mtu mwanamke kuwa mwema sio kuwa na elimu. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akawa hana elimu lakini akawa bado sio mke mwema. Pia anaweza akawa na elimu lakini bado pia akawa sio mke mwema. Lakini pia ufahamu ya kwamba anaweza akawa na elimu kubwa, tena elimu ambayo inaweza ikakuzidi wewe mwanamume, lakini akawa ni mwanamume mwema, akawa ni mwanamke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mke mwema anakuwa vipi ama anapatikana katika namna gani? Tulijifunza mke mwema anatoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mke mwema ni yule ambaye amethibitishwa na Mungu, ambaye Mungu amemwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa huyu ndio mwanamke mwema, haijalishi hana elimu, kama Mungu amemthibitisha, kama Mungu amekuonesha, kama Mungu amesema na wewe juu ya huyo, hata kama hana elimu, huyo ni sahihi kwako, huyo ni mke mwema kama Mungu amesema. Maana mke mwema anatoka kwa Bwana, mke mwema anatoka kwa Mungu. Lakini kama Mungu hajamthibitisha, hata kama angekuwa hana elimu, bado sio mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu anapothibitisha mtu, anapomchagua mtu, anapomwamini mtu, huyo anakuwa ni sahihi mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haijalishi, Mungu huwa haangalii elimu, Mungu huwa haangalii kutokuwa na elimu. Mungu huwa anafanya mambo kwa uzilisho, kwa neema na kwa wakati wake ambao umempasa kufanya kwa wakati kama huo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wewe kijana, usiache kuoa binti mwenye elimu kubwa ukisema kwamba atakusumbua, ukisema kwamba huyu sio sahihi. Lakini pia usiache kuoa mtu ambaye hana elimu kwa sababu wewe una elimu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa cha msingi, kama unahitaji kupata mke mwema, namna kupata mke mwema ni kwenye maombi, ni kuzama kwenye maombi. Mungu akuthibitishie, Mungu akupatie. Mungu akikupatia mwenye elimu kubwa, huyo ni mke mwema. Akikupatia kijini, huyo ni mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vijana, leo hili ndo somo ambalo niko napenda kuwakumbushia na kuwahasa ya kwamba katika masuala haya ya kuelekea katika ndoa muweze kufahamu jambo hili, muweze ili jambo liweze kuwasaidia kuwatoa katika sehemu na kuwaweka katika sehemu nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni lazima tufahamu hivi, ni lazima tufahamu haya. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Tunaposoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 30, neno la Mungu linasema kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Sikiliza hili neno, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Kwa mwanamke anayemtumikia Mungu, anayemcha Bwana, mwenye hofu ya Mungu, huyu ndio mke mwema ambaye Mungu amemthibitisha, ambaye Mungu ndiye amemchagua, ndiye ambaye atasifiwa kwa uke wake wema, ni ambaye atasifiwa kwa tabia zake njema. Bwana Yesu apewe sifa. Sio elimu, sio kutokuwa na elimu. Hata kama hana elimu, kama hamchi Bwana bado sio kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kisije kukudanganya kama hicho, mtu asije akakudanganya jambo kama hilo. Kukosa elimu ndio kithibitisho cha kuwa mke mwema, ama kuwa na elimu kubwa ndio kithibitisho cha kutokuwa mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitu kikubwa ambacho Mungu anakizungumzia ni mtu ambaye anamcha Bwana, ni binti ambaye anamcha Bwana. Kwa mke mwema anatoka kwa Mungu, ni mtu ambaye anamcha Bwana, aliyemchagua Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni mtu mwenye hofu ya Mungu, ni mtu ambaye anamwogopa Mungu, ni mtu ambaye anamtumikia Mungu, ni mtu ambaye ana unyenyekevu wa kimungu, ni mtu ambaye ana utii wa kimungu, ni mtu ambaye anaishi katika kuamini ya kwamba Mungu anaweza katika lolote, katika magumu na mapito, Mungu yupo anasimama. Kwa huyu ndio Biblia inayomzungumzia ama neno la Mungu linalomzungumzia, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mke mwema anatoka kwa Bwana. Mke mwema hatoki kwenye elimu kubwa. Mke mwema hatoki pasipokuwa na elimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapofanya maamuzi kijana, hakikisha unafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Usifanye kwa kuangalia kwa macho ya kawaida, usifanye kwa kushawishika ama kwa kushauriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mke mwema anapatikana kwa Bwana kwa maombi. Ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye anamheshimu Mungu, ambaye anamtumikia Mungu. Kwa huyu ndio mwanamke mwema. Hii ndio njia mojawapo ama hii ndio namna ya kupata mke mwema. Bwana Yesu apewe.